Leo tunajifunza kwa habari ya kuondoa hatima ya mtoto aliyekufa kwenye kazi, kwenye biashara na mahali popote ambapo unafanya au jambo lolote ambalo wewe unalifanya. Kwa hiyo nataka tuondoe hiyo hatima ya mtoto aliyekufa. Kuna kitu ambacho ulikianzisha kikaenda vizuri sana, kikaendelea vizuri, lakini ghafla kikaharibika. Nini maana yake? Maana yake kwamba kuna hiyo hatima ya mtoto aliyekufa. Ndoa ilianza vizuri kwa upendo mkubwa, lakini ikafika majira ghafla ile ndoa ikabadilika, ikawa ni uchungu mkubwa sana, ikawa ni miba ambayo sio ya kawaida. Nini maana yake? Maana yake hapo kuna hatima ya mtoto aliyekufa. Kazi naye pia ulianza vizuri, ukaanza na cheo kikubwa, ukashangaa kadri siku zinavyozidi kwenda unashuka ngazi kwenda chini. Nini maana yake? Maana yake kwamba kuna hatima ya mtoto aliyekufa. Kwa hiyo leo nataka ujifunze siri hiyo, jinsi ya kuondoa hiyo hatima ya mtoto aliyekufa. Na hapo utajifunza jinsi ambavyo adui amefanya mageuzi akavuruga vitu vingi sana kwa sababu ya hiyo hatima ya mtoto aliyekufa. Na mahali tutasimamia leo kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 na mstari ule wa 16. Neno la Mungu inasema, sasa ndipo wanawake wawili makahaba wakamwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku. Kwa yule mtoto mwanamke wa pili anasema akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Kwa hiyo mwanamke akafanya mageuzi, akamchukua mtoto wake aliyekufa akampeleka kwa yule mwanamke wa kwanza, na yule mtoto aliyekuwa hai akamchukua yeye akamweka ubavuni kwake. 21 anasema, nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siyo mtoto wangu niliyemzaa. Kwa hiyo asubuhi alipoamka, alipomtazama sana yule mtoto, akasema kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Nini manake? Manake alibadilishiwa mtoto. Mtoto wake aliyekuwa hai akachukuliwa na yule mwanamke wa pili, na yule mtoto aliyekufa ambaye ni mwanamke wa pili akaletewa yeye. Sasa nini manake? Manake kwamba adui akatengeneza hilo agano la kubadilisha vitu vya wenye haki ili ya kwamba waendelee kubaki katika utumwa, waendelee kubaki katika umateka, waendelee kubaki katika mambo mabaya. Akaondoa mambo mazuri kwa wenye haki akawaletea mabaya adui. Kwa hiyo mapinduzi aliyafanya kwenye kazi, akayafanya kwenye biashara, akayafanya kwenye maagano ya mme na mke, akayafanya kila mahali ili ya kwamba kuharibu tu mipango yote na mikakati yote ya mwenye haki. Sasa mabadiliko haya aliyafanyaje? Kwa mfano, unakuta mtu anaanza biashara yake ya kuuza maandazi, anaanza vizuri, siku ya kwanza anauza vizuri, siku ya pili anauza vizuri, siku ya tatu hivyo, wiki ya kwanza, wiki ya pili, kadri anavyozidi kwenda nashangaa ile nguvu ya mauzo inapungua tena, inashuka mpaka inafika majira toka asubuhi mpaka jioni auze tena. Nini maanake? Maanake kwamba adui anabadilisha yale maandazi na kuwekea kitu kingine cha tofauti. Wewe unaweza ukakaa na beli la maandazi ukajua unauza maandazi, kumbe adui tayari yale maandazi rohoni kabadilisha, zimekuwa kokoto za kujengea, za kupigia zege zile za nyumba. Kwa hiyo mteja akija akiangalia anaona mbona huyu mama leo kaweka kokoto kwenye beli, kumbe adui ameshabadilisha huo mfumo. Kwa hiyo wengi sana, kwa mfano unafungua duka labda unauza nguo, rohoni adui anabadilisha. Ulipofungua hilo duka la nguo ukaanza ukawa unauza vizuri, unapata wateja wengi, unapata faida na kadhalika. Siku zinavyozidi kwenda unashangaa wateja wamekata ghafla. Kumbe adui anabadilisha tena sasa ule mfumo. Wewe unaona umekaa, unaona kwamba unauza nguo, kumbe adui amekutengenezea pale, amekuwekea magunia ya mkaa, amekuwekea pale kuni, amekuwekea pale vitu vingine tofauti na kile ambacho nakiuza. Kwa hiyo mteja akija anaona kwamba mahitaji yake yeye anataka nguo, lakini kwa jinsi anavyoona anaona kwamba pale ni duka lingine tofauti na kile ambacho wewe unakiuza. Au kuna majira nyingine adui anaficha kabisa hata duka lao asilione, au anakuficha wewe muuzaji usionekane. Unakuta umefungua duka umekaa, mtu anakuja siku nyingine anakupigia hata simu anakuambia bwana, mbona nimepita pale dukani kwako sijakuona, nimekuta umefunga. Na mbona nimefungua sijafunga? Kumbe adui amelifunga rohoni ile duka lisionekane mahali popote.
Vitu kama hivyo. Au anaweza akakubadilishia kwenye ndoa nyingi zinabadili, zinaharibika sana. Unakuta mme walikuwa wanapendana vizuri sana, majina mazuri yalikuwa yanaitana ya upendo mkubwa sana, lakini ghafla unakuta yule mme kabadilika, yule mke kabadilika. Anajiuliza, mbona huyu mume wangu tulikuwa tukiishi vizuri sana, kitu gani kimesababisha amebadilika ghafla namna hii? Kumbe wamemchukua yule mme wake yeye, sasa wamemletea jitu lingine ambalo hata halieleweki pale, ni vurugu kwenda mbele. Yule mwanamke mwanaume anakuta amegeuka, amekuwa simba, mwanamke kageuka kama mbogo. Kumbe kwa sababu gani? Kwa sababu amebadilishiwa, sio yule mwanaume ambaye alioana naye toka mwanzo, kabadilishiwa ile hatima ya mtoto aliyokuwa hai, kapewa hatima ya mtoto aliyekufa. Hata watoto pia unakuta majira nyingine wanabadilika. Mtoto alikuwa na tabia nzuri, unakuta ghafla amebadilika, anaanza kwenda kwenye vijiwe vya bangi, anaanza kwenda kushinda kwenye mipira, ameanza tabia ya kuiba fedha, anaenda kubeti. Unashangaa huyu mtoto mbona alikuwa mzuri, kabadilika badilikaje? Kumbe ni kwa sababu amechukuliwa yule, amekuletea kitu kingine. Unaonya unakuta asikii, unapiga unakuta asikii. Nini manake? Manake kwamba sio yule mtoto wako yule mwenyewe aliyekuwa hai, wamekuletea mtoto aliyekufa ambaye hasikii, haelewi chochote kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nitaka ujue kwa habari ya kuondoa hatima ya mtoto aliyekufa. Kwa hiyo siku zote lazima uhakikishe kwamba umeondoa ile hatima ya mtoto aliyekufa mahali pa kazi, mahali pa biashara, mahali popote. Hata kwenye vyeo unakuta umepandishwa cheo, unaenda vizuri, unakuta ghafla umefukuzwa. Kumbe kwa sababu ameondoa ile nafsi iliyo yule mtoto aliyekuwa hai, wamekuletea hatima ya mtoto aliyekufa. Mungu akubariki sana kwa pamoja nami. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja share, share.